Moja ya wana wa mfalme waliojulikana sana nchini Uingereza katika karne ya 16 ni Malkia Elizabeth wa kwanza, ambaye alikuwa ni binti wa mfalme mashuhuri Henry wa nane na mkewe wa pili Malkia Anne Boleyn. Malkia Anne alipoteza maisha na kumwacha mwanaye Malkia Elizabeth akiwa na umri wa miaka 2 tu. Malkia Elizabeth wa kwanza alitawala Uingereza kwa miaka 45 na alikuwa ndiye malkia wa mwisho kutoka katika familia ya Henry wa nane, kwa sababu malkia huyo alikufa bila kuacha mtoto ambaye ndiye alikuwa mrithi wake. Utawala wake ulikuwa maarufu kwa jina la The Golden Age. Hii ilitokana na kuzaliwa kwa vipaji vya uigizaji ambapo walifanikiwa kuigiza mchezo wa Renaissance na kutengeneza watunzi maarufu wa mchezo huo kama vile William Shakespeare na Christopher Marlowe. Malkia Elizabeth alikuwa akipenda kupaka poda nyeupe usoni, almaarufu kama makeup iliyokuwa inaitwa Venetian Ceras. Makeup hii ndiyo iliyopelekea kifo chake baada ya sumu nyingi kuingia ndani ya mwili wake kupitia bidhaa hiyo aliyokuwa akitumia kwa urembo. Makumbusho ya Royal Greenwich yalieleza kuwa Malkia Elizabeth wa kwanza alikuwa akitumia vipodozi kwa ajili ya urembo wa sura yake. Ndani ya vipodozi hivyo inasemekana kulikuwa na sumu ambayo ilikuwa ikimuua kila siku alipokuwa akitumia. Vipodozi hivyo pia vilijulikana kama Spirit of Saratan, na kwa wakati huo hii ndiyo ilikuwa sumu kali iliyokuwa ikimuua mtu taratibu bila yeye mwenyewe mtumiaji kujua. Kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele, ndivyo afya ya Malkia Elizabeth wa kwanza ilivyozidi kudhoofu kutokana na matumizi ya kila siku ya Spirit of Saratan. Alianza kuugua ugonjwa unyongovu, yaani ugonjwa unaohusishwa na matatizo ya akili, ambapo mtu mwenye tatizo hili hujisikia huzuni, hujisikia wasiwasi, kukosa matumaini na kuwa mnyonge. Mnamo mwaka 1990 Malkia alimpoteza mmoja wa wahudumu wake wa karibu aliyefahamika kwa jina la Blanche Parry. Huyu mwanamke alikuwa mpole sana na alikuwa akihudumu katika chumba cha siri cha Malkia. Yeye ndiye alikuwa akihifadhi vitu vya thamani vya Malkia, ikiwa hiyo ndiyo ilikuwa nafasi iliyoheshimiwa sana kwa wakati huo. Blanche alikuwa akimjua na kumhudumia Malkia Elizabeth tangu alipokuwa mtoto. Kwa kipindi kirefu Malkia aliwapoteza rafiki na ndugu zake, akiwemo bibi yake aliyekuwa akiitwa Catherine Howard. Hali hiyo ilimpelekea Malkia kudhoofu zaidi, japokuwa hakuwa tayari kuachia kiti chake kichukuliwe na familia nyingine. Baada ya kushawishiwa kwa muda mrefu na Lord Admiral pia na Charles Howard, mwishowe Malkia Elizabeth alikubali kuachia madaraka na kupumzika. Na mnamo Machi 24 mwaka 1903, Malkia Elizabeth wa kwanza alikufa akiwa na umri wa miaka 69 na kuchukuliwa kutoka Richmond ambako ndipo alikuwa akiishi na kupelekwa hadi ikulu ya Whitehall ambapo mwili wake ulihifadhiwa hapo. Zipo nadharia nyingi zilizoelezea kuhusu kifo cha Malkia Elizabeth wa kwanza. Kama ilivyoelezwa hapo awali, kwanza ni kuhusu vipodozi alivyokuwa akitumia kila siku kwenye uso wake vilivyokuwa vinajulikana kwa jina la Venetian Ceras. Inasemekana kuwa huu ndio mchanganyiko wa risasi nyeupe na silki. Ugonjwa mwingine ambao unadhoofisha mwili ni saratani. Ipo nadharia nyingine inayosema kuwa huenda Malkia alipatwa na ugonjwa wa saratani. Japo wataalamu maalum wa afya ya Malkia hawakubainisha ni kitu gani kilisababisha Malkia apoteze maisha, kwa sababu hawakuruhusu uchunguzi wowote ufanyike juu ya mwili wa Malkia Elizabeth wa kwanza. Niandikie maoni yako hapo chini juu ya kisa hichi. Naitwa Tausi Halifa. Endelea kufuatilia Ananias Edgar TV.